Vitu vimejipuka, lakini kwa wingi hiyo vitu ni vya nini?
Wacha nikunywe chai.
Sana sana ni satanic. Ukitaka kujua ni vitu ni satanic, sana sana kwa wingi sana, ndio wachache hiyo vitu tuseme inaweza kuwa ugonjwa, lakini wengi wake.
Eh.
Halo basi.
Haya, hebu weka wimbo ya kinanda.
Nakupata. Mpaka lazima
Inasema nini wimbo?
Utaambiwa imeandikwa.
Imeandikwa.
Utaambiwa imeandikwa.
Umepiga kwa Kiluhya,
Kwa hii kinanda, yaani shetani anashindwa kwa maombi.
kwa kinanda. Amina. Na utaambia
Maombi inashinda kila kitu.
Ndio, ndio,
Maombi ndio funguo, maombi ndio uwezo wa kila kitu. Kwa jambo lolote ambalo inakusumbua, maombi ndio inaweza.
ndio. Na utaambiwa imeandikwa.
Imeandikwa.
Amina. Kwa ukiwa mhubiri Fanuel,
Fanuel Ochieng Amwanzo.
asante.
Asante sana.
Karibu. Mnataka picha? Sawa.
Sasa epicha. Epi, picha sasa. Halo. Epicha. Eh? Eh. Ruben, tunda embe. Ah, ila ali private. Ndio kwa yaka. Welcome. Am Fanwe. Ulienda.
Naangalia, naingiaga hapo naangalia. Kwa simu yangu najua mahali huko.
Sawa.
Huwa nafika hapo na sasa nikifika mahali nimekaa chini nafungua hapo. Lazima nione kunaendelea namna gani.
Sawa.
Waambie watu ya kwamba Israeli ni tamu. Israeli ina utamu wake. Kama unajua Israeli ina utamu wake, ukiingia ndani ndio utajua utamu wake. Kuna uhondo ndani ya Israeli, kuna uhondo. Kama ukikaa ndani ya Israeli, utamu inaonekana, inatiririka tu kama ukikaa ndani, lakini ukikaa nje, ukikaa kando, uelewi, hakuna kitu najua, kwa sababu lazima uingie ndani ndipo tena usettle, ukae chini, uende polepole, ukafunzwe, ukaelezwe, ukaambiwe, mwisho utaelewa Israeli inasema nini.
Tena matamu utapata asali.
Israeli ni tamu, ni smart. Unaona Israeli tamu.
Mimi naitamani kweli,
Bwana wewe unasema nini bwana?
natamani
Wewe umekuwa Israeli bwana. Wacha bwana.
bwana, unaweza nimekuwa Israeli miaka yote yote, lakini sijapata hiyo.
Wacha kwa wewe umeona utamu bwana tu, unaona utamu.
Leo nimekula asali, asali ya Israeli.
Israeli ni tamu. Ai, wa.
Bwana, tena nimepata.